Hemedi Morocco, na kila ambacho amekizungumza hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imani ipo kwa Watanzania kuhakikisha tunaingia vyema kwenye haya mashindano, lakini karata yetu ya kwanza kesho dhidi ya Burkina Faso, Azizi.
Ya, ni karata ngumu ambayo tunaitazama katika mchezo wa ufunguzi, lakini pia bado kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuna kitu kikubwa sana ambacho takiwa kifanye. Unajua watu wamekuwa na imani ya timu ya taifa ya Taifa Stars baada ya wao kufanya maandalizi yao kule Ismailia nchini Misri. Baada ya hapo wakarejea pale Tanzania na wakaenda kwenye mkoa wa pale Arusha Karatu, wakacheza michezo miwili ya kirafiki ambao ukitazama katika njia ya upambanaji ama katika njia ya competition unaweza ukasema mechi dhidi ya Uganda tunapata ushindi wa goli 1-0, bao la Hidi Suleiman Nado akipokea pasi nzuri sana kutoka kwa Faisal. Unaona kabisa kwamba ni mechi ambayo kuna kitu kubwa sana ambacho kocha alikitambua, lakini pia akaja akabadilika tena mchezo dhidi ya Senegal na tukaona na Tanzania ama Taifa Stars akipata ushindi wa bao 2-1, mabao ambayo yamefungwa na wachezaji ambao ukiwatazama mchezaji kama Ibrahim Bacca beki wakati akatulipa zaidi sisi wa Tanzania kuingia katika mchezo wa kesho dhidi ya Burkina Faso tukiwa tuna matumaini makubwa sana kufanya vizuri. Kwa kitu pekee ambacho kinatarajia kesho ni kwamba kuiona Taifa Stars ambayo inaenda kubadilika. Kubadilika vipi? Utazama kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Uganda utaona kabisa kwamba kuna baadhi ya makosa ambayo yalikuwa yanafanyika aidha kwa goalkeeper ambaye alidaa kwenye ile mechi, na lakini pia na eneo la safu ya ulinzi walikuwa na shida namna sahihi ya kuweza kufanya communication nzuri sana, na pengine mawinga wa timu ya taifa ya Uganda angekuwa makini basi alitakiwa kupata hata mabao mawili au bao moja. Lakini pia mechi ya Senegali tumeruhusu bao, lakini bado na sisi tukapata mabao. Kwa nafikiri kwenye mchezo dhidi ya Burkina Faso ni kwamba kocha lazima kwamba atuoneshe before atuenda kucheza mechi ya Madagascar, mechi ya Mauritania na mechi ya Central Africa, lazima atuoneshe kwamba ni mechi ambayo ataonesha kikosi chake cha kwanza ambacho atakuwa anaanza nacho katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo naamini miongoni mwa mechi ambayo itatupa hamasa, lakini pia kuwajenga saikolojia ya wachezaji na management nzima na mashabiki wote wa Tanzania ni mechi ya kesho Burkina Faso. Piga wagaragaza, tunatakiwa tupate ushindi.
Lakini Azizi, na tunapaswa tuanze vyema, na kama tutafanikiwa kupata alama tatu dhidi ya Burkina Faso, ambaye Burkina Faso binafsi kwangu mimi Azizi namtazama kwenye kundi letu kama timu ambayo haina jina kubwa sana kutoka kwenye historia ya michuano ya CHAN, lakini ndo timu ambayo nikiitazama kimbinu na kiufundi naiona iko timamu sana. Kwa hiyo kama tutapata alama dhidi yake, bila shaka kwa taifa kama Mauritania, lakini Madagascar pamoja na Afrika ya Kati, kuna namna ambavyo mwalimu itampatia uwanda mpana zaidi wa kuhakikisha anakusanya alama kwa zile timu ambazo tutaenda kucheza nazo.
Central Africa.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho najaribu kukiangalia zaidi. Kama mwalimu amepata ameenda kwa maana kuandaa kikosi Ismailia Misri, baada ya hapo akarudi tena Arusha.
Akarudi Arusha.
Unatazama TFF pamoja na watu ambao wanasimamia kwenye eneo zima la maandalizi wamempatia mwalimu kila ambacho walikuwa nakihitaji. Kwa hiyo tubaki kwa wachezaji. Wachezaji ni kitu gani ambacho wanapaswa kwenda kukifanya zaidi na kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Sisi ni wenyeji, na sisi kama ni wenyeji lazima tuunge ile kauli mbiu ya rais kwamba ili Azizi, hii CHAN ibaki nyumbani.
Yeah. Inatakiwa ibaki nyumbani, na kuna sehemu ambayo umeizungumzia vizuri kwamba kama shirikisho la soka la mpira wa Tanzania TFF na kushirikiana na watu wengine ni kama walimpatia kile ambacho alikuwa anakihitaji ni Morocco, kwamba baada ya timu kuelekea Ismailia, lakini pia timu ikarudi pale Karatu na Arusha ikapiga michezo miwili then timu ikapata matokeo. Lakini pia umezungumzia issue ya kwamba inawezekana kwamba kocha tayari ashamaliza kila kitu. Kitu pekee ambacho kimebakia ni kwa wachezaji ambao wataanza. Mimi naamini kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa sisi tukapata ushindi katika mchezo wa kesho hata kuliko mgeni ambao ni Burkina Faso. Unajua issue ya kwanza ni kwamba mwenyeji lazima aanze vizuri, na kama tunahitaji kuonesha taswira njema kwamba ili kombe itakiwa libaki Tanzania, tupate ushindi katika mchezo wa kesho. Lakini pia imani kubwa sana ambayo kesho itakuwepo ni kwamba mashabiki ambao watakuwepo watakuwa wanatia hamasa kubwa sana, lakini pia bado katika mlengo ambao ni negative kwa wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajazoea atmosphere kama ile ya ufunguzi wa mechi kama hizo. Huo ndio ukweli.
Tazama katika kikosi cha Taifa Stars, nafikiri ni wachezaji wachache tu ambao wamezoea mazingira kama haya kucheza mechi ambazo zina population kubwa sana. Utamtaja Shabalala ambao alikuwepo katika ufunguzi wa mashindano ya Africa, nafikiri yalifanyika, yes, AFL.
Yes, kwa maana ya AFL ambayo hiyo sasa ni kwa ngazi ya vilabu.
Yes, lakini pia Shomari Kapombe hivyo hivyo. Utaona wachezaji kama kina Faisal, kina Mdathi ambao wamekuwa wakicheza zile mechi ambazo kwa mashabiki ni wengi, lakini pia hamasa ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu pekee ambacho kitakiwa kifanyike kesho ni wachezaji kujengwa kisaikolojia kwamba ni mechi, tupo nyumbani, uwanja Benjamin Mkapa tunaujua, tunataka ushindi. Kama watu tayari washaahidi pesa kwamba iko hapa na zawadi tayari na tayari mshaahidiwa.
Ndio.
Kama mtacheza fainali pale uwanja wa Kasarani pale Kenya, mkaleta kombe ta ardhi ya Tanzania, kuna kiasi kadhaa ambacho kitakachoingia kwa wachezaji. Kwa hiyo hata hicho kiasi ambacho kitaingia kinaenda kubadilisha maisha ya wachezaji.
Kwa hiyo ni heshima kubwa ambayo
Yes, lakini pia kitu kingine ni kwamba chani lazima watu waitazame katika mlengo wa kubadilisha maisha yao. Kwa mfano katika timu ya taifa ya Taifa Stars kuna baadhi ya wachezaji ambao bado ni kinda na wanahitaji kuwa na malengo sahihi ya kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano tu Faisal ameimbwa sana kwenye baadhi ya nchi. Ukienda pale Afrika Kusini umaulize mashabiki wa Kaizer Chiefs, mashabiki wa Orlando, mashabiki wa timu nyingine wanajua jina la Faisal. Nenda pale Afrika Kusini waulize jina la Clement Mzize wanalijua. Au ni wachezaji wachache ambao nimewataja. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wanatakiwa waitazame chani katika njia rahisi ya kutengeneza platform, lakini pia kupata nafasi hii ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna kipindi tulizungumza kwamba chani hii ya 2016 iliwajenga wachezaji kama Meschack Elia, Bissouma, lakini pia kina Chopa Montinho. Hao wote ukiwataja wanacheza katika timu ambazo tayari ni nzuri. Bissouma anacheza pale Spurs, Tottenham. Ukitaja timu tano kubwa sana pale EPL utaja Spurs, lakini pia Chopa Montinho yupo Bayern Munich, miongoni mwa timu ambazo anatazama katika njia rahisi ya kuja kutawala soka la dunia baadaye. Kwa hiyo kwa hawa wachezaji ambao nimewataja, wachezaji wachache tu, lazima waangalie katika njia rahisi ya kutengeneza platform ya kutoka katika ardhi ya Tanzania kumove kwenda kucheza katika nchi zingine, walau hata Belgium na ni Sweden na nchi zingine hata Ufaransa.
Yes, pamoja na mataifa mengine.
Yes.
Ni mwenzangu huyo Azizi Azidi akijaribu kugusa kimbinu na kiufundi pia hata nje ya uwanja ni kitu gani ambacho tuna
Kesho hakuna kitu kingine ambacho nawaza tu. Unawaza kuingia vibanda umiza kama hujapata nafasi sahihi ya kusafiri kuelekea Dar, unakaa kuanzia majira ya saa 8 kamili mpaka saa 4 usiku, mechi itakuwa tayari ishaisha, ushajua kwamba
chani. Ndio. Ni kitu gani ambacho kitaenda kujitokeza. Ndio maana baada ya kuzungumza hicho, mwanamichezo mwenzetu kwa maana ya Alfred Kantara amepita huko mtaani ili kujua ni kitu gani ambacho mashabiki wa Tanzania kuhusiana na chani, kitu gani ambacho kinaendelea.
Toka hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ambapo mashabiki wa Taifa Stars kutoka mkoa wa Tabora walipokutania hapa kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso, ambapo mchezo utachezwa majira saa 2 kamili za usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Na kama ilivyo ada, serikali ya mkoa wa Tabora ilitoa fursa kuwa mabasi 10 yatatolewa kwa ajili ya mashabiki ambao wamejitokeza kwenda kuipa kuhanikiza timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars mchezo hapo kesho. Na mashabiki hapa nimekutana nao kwa lengo la kuzungumza fursa pamoja na maoni yao kuelekea mchezo hapo kesho. Nafasi ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Burkina Faso, wao wanaitazamia wapi kuona inaibuka na ushindi hapo kesho majira ya saa 2 kamili usiku? Kwanza kama unavyoona mashabiki wana furaha, wana morali ile ya kutazamia mchezo kama unavyosikia. Tunazungumzia ni vuvuzela ambazo zinapulizwa, ni furaha, tuseme ni furaha. Kama unavyoona wamejitokeza watu, wapo wengi, kila kitu wapo wengi. Mabasi kama unavyoona yapo tayari hapa kwa ajili ya kuanza safari kuelekea jijini Dar es Salaam. Nitaanza kuzungumza na mshabiki mmoja baada ya wengine, ni kujua furaha yake na maoni yake. Kwanza anataka kujua pamoja na faida ya msikilizaji ambaye anakusikiliza, kwa majina yako.
Bwana, kwanza mimi naitwa Mkoko Tonombe, nimetokea Tabora, naenda Dar kushabikia timu yangu ya Taifa Star. Naamini Mwenyezi Mungu akisaidia, kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tufike salama. Tukishafika salama, timu yangu naenda kuishangilia. Sijatoka Tabora nikaenda Dar nikafanya vibaya. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kama mnavyoona Tabora tumetisha.
Washabiki tuko wengi sana, naamini kesho tunashinda 3-0. Kwanza pale timu ya Taifa Star tuna Nzizie, Clement Nzizie, tuna Baka kwa beki. Yaani wachezaji wangu wote na waamini. Kuna Clement Nzizie asiyomjua Tanzania nani? Yaani yule ni Mbappe wa Bongo. Akifanya pilau yao tayari kamba. Sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu pale tuna yani tuko kila kitu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kesho tunakwenda kukiwasha. Washabiki kesho wajitokeze kwa wingi. Sisi tunatokea Tabora, lazima tushinde 3-0.
Lakini mwingine kwa majina.
Mimi kwa majina naitwa Imani Meda Ngonyani, natokea Ifucha.
Kesho tuna mechi. Serikali ya mkoa wa Tabora imetoa fursa kama yao. Kwanza tuanze na fursa hii, baadaye tuzungumze na mechi.
Kikweli fursa ni nzuri, yani unajua kusafirisha abiria kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam kwa kitendo hiki mkuu wa mkoa namshukuru sana. Hii pesa ni kubwa, angeweza kufanya mambo mengine, lakini kwa upendo aliokuwa nao kwa Tabora ameamua kujitolea, mashabiki waende Dar es Salaam kuishabikia timu ya Taifa Stars, kuipa nguvu na hatimaye iweze kushinda. Mimi kama shabiki nitashangilia mwanzo mpaka mwisho na kuhakikisha timu yangu kupata ushindi. Na niliamini timu yangu ya Taifa Stars ina wachezaji wazuri, watu wanajituma, watu wanataka kombe libaki nyumbani. Na inshallah Mungu atusaidia kombe libaki nyumbani.
Nakushukuru sana.
Asante.
Kama unavyoona mashabiki wapo wengi, nitazungumza nao kwa lengo la kujua maoni yao kuelekea mechi ya hapo kesho dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso. Brother, kwa majina?
Naitwa Saidi Selemani.
Fursa hii hapa, una maoni gani kuhusiana na serikali ya mkoa ambayo imetoa mabasi takriban 10 kwa ajili ya mashabiki kutoka Tabora?
Serikali kwa kweli imejitahidi. Sie Watanzania tunakwenda kuishangilia timu yetu.
Na mechi ya Taifa Stars na Burkina Faso, una maoni gani sasa kuelekea mechi hiyo? Je, nafasi ya Tanzania Taifa Stars kupata matokeo?
Kwa kweli kwa mechi ya kesho tuna uhakika wa kushinda. Tuna uhakika wa kushinda kuanzia goli 2 na kuendelea. Kwa hilo hakuna shida, labda mbele huko sijajua itakuwaje. Ila tumejiandaa kwenye ufunguzi ili tufanye mambo mazuri zaidi.
Mashabiki kama unavyowasikia hapa wanaendelea hamasa, wanaendelea hamasa. Mama anataka kuzungumza na wewe. Kwanza kwa majina yako.
Naitwa Elisa.
Mechi ya Taifa Stars na Burkina Faso unaitazamaje?
Kwa maoni yangu mimi naitazama vizuri tu kwa sababu tunajiamini na tuna confidence ya kuwa.
Njoo pembeni.
Ni wengi. Kwanza brother, kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Ramadhani Sonda, mshabiki kindakindaki wa Taifa Stars.
Kesho tuna mechi saa 2 kamili usiku dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso. Maoni yako kwanza, mechi unaionaje?
Hii mechi naona kwamba hii mechi kwa kuiangalia na uangalizi wangu na vibe tulionalo sisi kama Tanzania, yani uhakika Burkina Faso anakaa.
Anakaa ngapi?
Anakata goli 2.
Kwa nini unasema anakaa goli 2?
Yaani tuna uhakika sababu wewe sisi ni wazawa, alafu vijana wachezaji tulionao wote ni wazawa, alafu vijana wote wako damu zinachemka.
Damu zinachemka. Lakini timu ya taifa ya Burkina Faso ina vijana vile vile.
Home is base. Sisi tuko nyumbani na uhakika na vibe lililopo kwa Mheshimiwa Rais alilolitoa ni la kutisha. Kwa hiyo sehemu yote tunapoenda, kwa hiyo inatakiwa vibe. Kwa hiyo tukiwa kushangilia vibe kubwa. Kwa hiyo watu watakufly zaidi kwamba nini watamchezaji ananyisikia kama yuko vizuri kuliko kwa ugenini.
Serikali ya mkoa wa Tabora imetoa fursa mabasi 10 kuelekea au kuwapa support mashabiki kutoka Tabora. Hiyo unaizungumzaje kwa fursa ambayo imetolewa na serikali ya mkoa wa Tabora?
Kwa fursa iliyotolewa na mkoa wa Tabora, kwanza kabisa namshukuru sana mkuu wa mkoa wa Tabora Chacha, kwa sababu ni mkuu wa mkoa ambaye ana mambo makubwa. Alafu ni mkuu wa mkoa ambaye anaonyesha anaipenda Tabora. Kwa sababu kwanza alianzia Tabora kutoka wadhifa wake, alianzia Tabora akiwa kama mkuu wa wilaya. Kwa hiyo Tabora anaielewa vizuri na anaelewa mazingira ya Tabora tunafanya nini. Kwa hiyo sisi watu wa Tabora tunampenda sana Chacha. Yaani mwingine akasema Mama Samia asema yote, wewe Chacha tuwekee sisi tu. Chacha ni wa kwetu. Kwamba ni mtenda haki na anapenda michezo. Na kiongozi yote anapenda michezo, na vijana tuko vizuri na yeye. Kwa hiyo hatuna mali na yeye wala hatuna mama naye, kwa sababu tunamwamini na anapenda yeye kunyooka. Apendi zile mbambamba za kudanganyana mara hivi mara hivi mara hivi. Kwa hiyo yuko vizuri. Kwa hiyo asilimia tunamwamini na ndio maana mpaka leo kaja kutuaga sisi hapa na tunaondoka kwenda mjini. Ambako ndio wanasema Tanzania.
Na mashabiki ambao hawajajitokeza au ambao hawajapata fursa, unawapa Ushauri gani?
Ushauri ninao wapa washabiki ambao hawajapata fursa hii ya kuondoka kwenda Dar es Salaam, waangalie kwenye TV, waangalie vijana wanafanya nini. Sisi kama vile Tabora, vijana wa Tabora tumewahakikisha kwenda kuiangalia Taifa Star, tunaangalia tunafanya nini. Na uhakika wa Tabora tunao kabisa. Sisi wana Tabora, wale lazima tuende kule Taifani. Yaani wale Burkina Faso lazima wakae tu, yaani uhakika wanakaa. Hiyo hiyo siwe. Sababu angalia vibe lenyewe ukiangalia hapa.
Naliona.
Umeliona vibe? Sasa je, ukifika uwanjani hapa vibe hii leo hii bado hujacheza, vibe inaonekana. Je, unapofika uwanjani inakuwaje ile vibe ukifikiria wewe kama mtangazaji? Basi kama unaona balaa basi ndio hivyo, lazima kae goli tatu, goli tatu mbili, lazima fresh, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tunaondoka zetu kwenda town. Umeona hapa palivyo mabasi 10. Ni mkuu wa mkoa gani ndani ya mkoa wa Tabora alifanya kitu kama hicho? Ni historia ngapi iliyotokea katika mkoa wa Tabora? Kwa hiyo ni jambo la kwanza kwamba anapenda michezo. Vile vile msemaji naye yuko vizuri.
Christina Mwagara.
Hana shida yule mama, hana shida, mtoto wa watu. Amezaliwa yuko da kwao Tabora, sio kwao, lakini kaichukua Tabora kama nyumbani. Na sisi tunamwambia Tabora hapa hatoki.
Na mimi kutoka hapa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi sitakuwa na la ziada. Ulikuwa nami Alfred Kantara, sayari ya mchezo kutoka Uhai FM.
Asante sana. Huyo ni mwanamichezo mwenzetu Alfred Kantara.
Mambo yameiva.
Wakati mambo yameiva huko na Chani, wakati watu wakijaribu kusafiri kwa ajili ya kwenda kufanya kile ambacho Watanzania wanatamani kukishuhudia kwenye michuano ya Chani.
So poa.
Kwa hiyo mwenzetu Alfred Kantara alikita kambi pale Ali Hassan Mwinyi na tumepata hisia za mashabiki, lakini
Sema jambo la msingi ni kwamba Mungu tu awape wepesi sahihi wa kufika Dar, lakini pia na kurudi. Unajua miongoni mwa vitu pekee ambavyo wanatakiwa wazingatie ni kwamba wasafiri na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Hilo ndio jambo pekee ambalo wanatakiwa, kwa sababu mabasi 10 ni zaidi ya, nafikiri ripoti ya jana ilikuwa ni watu 700 na hapo ilikuwa na mabasi 7. Sasa zaidi ya mabasi 10 inawezekana mkubwa sana kwamba hicho alichokifanya Paul Matiku Chacha ni mtu wa watu, lakini pia hata hamasa kubwa sana ambayo imekuwa ikifanyika kwa baadhi ya mikoa. Tumeshuhudia pale Mwanza Saidi Mtanda ndo najua ndo mkuu wa mkoa pekee Tanzania ambaye alianzisha hili. Baada ya kuanzisha yeye alikuwa wa kwanza.
yes, kwa maana alikuwa wa kwanza, lakini kuna
Baada ya hapo kuna wengine wakasema hapana, tunatakiwa tuanzishe ila kitu kiwe sawa. Lakini pia hata pale Dar kwenye zile wilaya ambazo zinapatikana pale Dar, kila wilaya imekuwa itabeba mashabiki zaidi ya 1000, zaidi ya mabasi 10 ama mabasi 7 na kuendelea. Kwa mimi nafikiri kesho Chani katika dimba la Benjamin Mkapa itakuwa katika taswira ya mshindano ya kombe la dunia, ambaye akushuhudia kombe la dunia la mwaka 2014 pale Brazil, kwa sababu Brazil miongoni mwa mataifa pekee ambayo anapenda mpira miguu.
pata chimbika.
Basi kesho aketi kwenye baadhi ya ibanda umiza, ama kama ana nafasi bado ipo ya kusafiri kuelekea Dar.
Yeah, kwa maana yani mpaka sasa hivi kuna nafasi kubwa, lakini kwa tukiachana na hilo ambalo la taifa, mashabiki wajitokeze kwenye dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia michuano ya Chani, sio tu kwenda kuisapoti Taifa Stars bali kwenda kuisapoti Chani ambayo imetua nyumbani na takriban michezo 20 itachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes, nafasi bado ipo. La kuzungumza kidogo, sijajua kama wamebeba asali sasa, kwa sababu mkoa wa Tabora ni mkoa ambao unasabika ni mkoa ambao unasifika kwa uvunaji wa asali. Kwa hiyo lazima wangebeba hizo asali wakaenda kuonyesha watu kwamba sisi licha kwamba tumefika Dar, lakini tuna asali zetu hizi hapa. Kwa hiyo kuna namna wale watu ambao wanajua namna sahihi ya kupiga hela hii chani wasikae mbali, hapana, wakati sahihi wao kutazama katika mlengo sahihi wa kujenga taifa, lakini pia hata wao kupata uchumi ambao ni mzuri.
Hiyo